Baada ya ukimya wa muda mrefu, hatimaye Lava Lava anakuja kivingine, anakuja na balaa hili linaloitwa Dash Dash. Kabla tujaliongelea balaa lake jipya ambalo linakwenda kutoka, itakuwa ni siku ya kesho Julai 15. Naomba tujiulize hili swali kwanza. Hivi kwa nini Lava Lava watu ni kama wanamchukulia poa sana? Nadhani ukiambiwa utaje, sio wewe, kumradhi, unaweza usiwe wewe lakini akawa rafiki yako. Kwa watu walio wengi wakiambiwa wataje orodha ya wasanii watano ambao ni most underrated artist here in Tanzania, basi sidhani kama jina la Lava Lava linaweza likakosekana. Watu wanamchukulia poa sana, watu wanamdharau sana. Nimekuwa nikisoma maoni ya watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, wanahisi pengine ni hasara ndani ya record label ya WCB Wasafi, so wamefika mbali zaidi, kitu ambacho sidhani kama ni sawa. Watu wamekuwa wakimuona kama msanii ambaye hafanyi vizuri sana, kitu ambacho kinanishangaza sana. Kiukweli mi binafsi ni mmoja kati ya mashabiki wake kindakindaki. Mi Lava Lava akiachia ngoma, nikisikia tu ameachia ngoma basi nakuaga mtu wa kwanza kwenda kusikiliza au kutazama ngoma hiyo, kutokana na uimbaji wake, lakini pia uandishi wake. Nadhani watu wengi ambao wanaufahamu vizuri mziki watakuwa wanaungana na mimi kwenye hili. Lava Lava ni msanii ambaye amebarikiwa kipaji cha muziki, anaweza kuandika, anaweza kufanya ngoma ambazo ni za kuchezeka, anaweza kufanya ngoma za kusikilizika. Ni tofauti na wasanii wengine ambao watu wanawahusudu, lakini sidhani kama wana hadhi ya Lava Lava. I don't know, sijui ni mashabiki baadhi yenu mmeamua kutompa sikio msanii huyu kutoka record label ya Wasafi na kufikia hatua ya kuanza kumdhihaki na kumdharau kiasi hicho, lakini nadhani ukimpa sikio lako basi utaungana na mimi na kusema kwamba Lava Lava ana kitu ndani yake. Kama ni swala la kutoa hit song, Lava Lava anatoa hit song sana. Unajua, unaweza ukamchukulia poa msanii kama sawa, anaandika vizuri, anaimba vizuri, lakini ngoma zake hazifanyi vizuri mtaani. Hapo sawa, unaweza ukamchukulia poa na kuwaona hivi ambavyo mnawaona. Right? Kuna msanii uandishi mzuri, anachia ngoma nzuri, lakini ngoma hazifiki kokote. Zinaishia nyumbani kwake au chumbani kwake tu. Hapo sawa, mnaweza mkamchukulia poa huyo msanii. Lakini Lava Lava ni msanii ambaye akiachia ngoma basi East Africa yote inaimba. Ngoma yake ya mwisho nakumbuka alitoa miezi 6 iliyopita, inaitwa Ngari Ngari. Ukiingia kwenye mtandao wa YouTube ina views zaidi ya milioni 6.9, so inaelekea views milioni 7. Sema hapa katikati alitulia sana, lakini miezi 6 iliyoisha aliachia hiyo ngoma inaitwa Ngari Ngari, ikafanya vizuri sana. Sidhani kama kuna mtu aifahamu Ngari Ngari hapa. Najiamini niko peke yangu ndo maana natamba. Kila mtu ako kamstari anakajua, kila mtu anaweza kuimba hiyo ngoma. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, lakini I don't know kwa nini watu wanamchukulia poa huyu mwamba. Lakini pia nyuma yake aliachia ngoma inaitwa Inatosha, kila mtu alikuwa anaimba hiyo ngoma. Akinipenda mama inatosha, akinipenda baba inatosha. Jamani, uifahamu hiyo ngoma, unaijua. Kwa hiyo ni hit song. Hiyo ndo maana ya hit song. Jaribu kuangalia kwenye mtandao wa YouTube ina views zaidi. Kwa hiyo ile ni hit song pia. Lakini kwa nini watu wanamchukulia poa? Kwa nini watu hawamuhesabii kama msanii ambaye anafanya vizuri? Kwa nini watu wana unajua nashindwa kujua. Lakini nyuma yake pia aliachia EP yake inaitwa Promise yenye ngoma kama Basi tu ambayo yuko na nani Mbosso, ina ngoma kama Komesha, ina ngoma kama Wale Wale, ina ile ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ikafanya vizuri. Lakini sijui watu hawalioni hilo. Yaani Lava Lava ni kama watu wanamuona yupo au hayupo, yupo au hayupo. Nimekuwa nikifuatilia maoni ya watu wengi sana, nikaliona hili, that's why nikaona ni vyema leo hii tuje hapa, sio nije mimi mwenyewe niliongee, tuje hapa wote tuliongelee hili swala. Kwa nini watu wanamchukulia poa Lava Lava? Ukitaja orodha, nikiwaambia watu wengi wataje orodha ya most underrated artist here in Tanzania, basi jina la Lava Lava lazima litakuwepo. I don't know why. Kwa nini watu mnamchukulia poa Lava Lava? Niwaulize kwa mara nyingine tena. Kama ni hit song anatoa, ni miongoni mwa wasanii ambao hawakosi kwenye ile orodha ya wasanii 10 bora ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube karibia kila mwezi.
Kila mwezi jina lake huwa halikosekani kwenye miezi mingi sana, kama akikosa labda ni miezi michache sana, lakini miezi mingi jina lake huwa halikosekani. So ni msanii ambaye hata asipotoa ngoma still bado anatazamwa. Ukienda kwenye mitandao huko ya baadhi ya digital platforms anafanya vizuri. Ukiangalia Boomplay ana stream zaidi ya milioni 35, lakini still watu wanamchukulia poa. Hivi inakuwa kwa nini? Sasa Lava Lava ametangaza balaa lake jipya, licha ya kumchukulia kwenu poa. Amekuwa akiachia hit song kadha wa kadha, amekuwa akiwapa nyimbo nzuri za kuwaimbia wapenzi wenu, lakini still kuna baadhi ya watu mnamchukulia poa. Ametangaza rasmi kuachia balaa lake jipya linaitwa Dash Dash. Hii ngoma aliitangaza nadhani mwanzoni kabisa mwa wiki hii. Inaitwa Dash Dash kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni 2 days ago. Alisema kwamba tarehe 15 mwezi wa 7 nina jambo langu. Mwambie mwenzako Mr. Lovebite anataka umwazime sikio this Friday. Najua mmemisi haya muda wa kuonyesha dash dash wako safari hii, mpenzi wangu mtamjua tu. Ijumaa hii tafadhali mwambie mwenzio WCB for life. Lakini pia leo hii ametupa kionjo cha ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Dash Dash. Hicho ndo kionjo cha ngoma hiyo ya Dash Dash. Akaandika kwamba haya, nataka kuona waliokuwa mabingwa wa kucheza mchezo Dash Dash Challenge. Let's go. Najua Queen Darleen mumeo na mumeo Isiaka mnachezaga kisirisiri. Tuonyesheni hadharani sasa. Jamani, hata ukiwa na BFF wako cheza naye, sio mpaka uwe na huyo Dash Dash. Jamani, kwa hiyo mambo ya Dash Dash hayo, nadhani hii itakuwa kama ile ngaringari, ni ngoma kama ngaringari, ngoma fulani hivi ya mapenzi, na bila shaka itakuwa ni hit song, lakini still watu mtaendelea kumchukulia poa huyu mwamba. Sijui lini mtampa heshima yake. Unajua kuna watu wako hivyo, hata kwenye mpira kuna wale tunawaita ni most underrated players. Hata ufanye kitu gani, lakini still watu watakuchukulia poa. Mfano, naomba nikupe mfano japo najua hapa hatuko kwenye kuongelea mipira, lakini nakupa mfano tu. Mfano kwenye football, kule kwenye ligi kuu ya England kuna mchezaji mmoja anaitwa Son, ni Mkorea, ni raia wa Korea Kusini, bila shaka ya Korea Kusini. Yeye msimu wa 21-22, 2021-2022 alikuwa na magoli 23, huku Mohamed Salah kutoka Misri pia yeye anachezea Liverpool alikuwa na magoli hayo hayo 23. Lakini huwezi amini kwenye kikosi bora cha EPL yule Son alikosekana kabisa. Alikosekana hata hakuwekwa, wakati kwa upande wa performance aliwazidi wachezaji wengi sana ambao wengine walikuwepo kwenye kile kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona, yani hata ufanye vizuri namna gani, lakini still watu wanakuchukulia poa. Kuna watu wa aina hiyo. Iwe ni kwenye football, iwe ni kwenye muziki, iwe ni wapi wala wapi. Kwa hiyo kwenye muziki hapa Tanzania mi naona mtu ambaye tunaweza tukamfananisha na hayo ni Lava Lava. Yani hata afanye vizuri namna gani vipi, lakini still watu wamekuwa wakimchukulia poa. Kuna kipindi alikuwa na hit song nyingi sana, lakini still watu walikuwa bado wanamchukulia poa. Ana hit song kama ile Bado Sana ambayo yuko na Diamond Platnumz, ana hit song nyingi sana huko nyuma ishawahi kufanya, na mpaka leo hii anaachia hit song, lakini still watu wanamchukulia poa. Jamani, kwa nini? Hebu hili swali naomba tuulizane wote. Naomba hili swali tuulizane wote. Kwa nini watu wanamchukulia poa Lava Lava? Unahisi kwa nini? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.